Yes, karibu tena mwanamichezo. Mi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha na kujuza habari mbalimbali zinazojiri za kimichezo ndani lakini pia nje ya soka la Tanzania. Habari kubwa ya leo ni kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli, nyota wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyekuwa MVP msimu wa 2020 kwa 2021. Kiungo huyo mshambuliaji kutoka Kongo DR anayekipiga klabu ya AS Maniema ambao tayari wamemuaga rasmi, huku katika maelezo yao anaelekea Tanzania kwa miamba ya Kariakoo. Alikuwa mchezaji bora msimu wa 2021 akiwa na miamba hiyo ya Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maxi Mpia Nzengeli alikuwepo kwenye kikosi cha CHAN cha DRC akicheza sambamba na Mika Miche wa FC Lupopo, lakini pia na Zemanga Sonze wa TP Mazembe. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli inaaminika anakuja kujiunga na miamba ya Kariakoo, si wengine ni Young Africans. Tetesi zimekuwa zikimhusisha kwamba amekwisha kumalizana na Young Africans ambao leo hii tayari wamekwisha kuanza pre-season ama maandalizi ya msimu ujao 2023 2024, ikiwa watakuwa na session mbili asubuhi na jioni. Hivyo basi nyota ambao wanasajiliwa wanapaswa kuwahi, kwa maana kama alivyowahi kusema Ally Kamwe tayari wamekwisha kumaliza usajili. Nyota hao wanapaswa kuwasili mapema ili watambulishwe kwenye kikosi na baada ya hapo wajiunge na kambi moja kwa moja. Ikiwa tarehe 22 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ama ni wiki ya kilele cha mwananchi ambao wamewaalika miamba ya kwa Madiba Kaizer Chiefs kuja kushiriki kwenye sherehe hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 kuhakikisha mambo yanaenda barabara. Basi nyota huyo wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yupo njiani na leo usiku atapokelewa airport Julius Kambarage Nyerere na viongozi wa Young Africans, na huenda kesho akatambulishwa mapema kabla ya kwenda kujiunga na wenzake Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao.